Na pia na feel right now najua alisha move on.
Yeah.
Ali move on na kazini yake.
Yeah.
Vile ali move on na kazini yake sasa nikaona pia mimi ni wakati mwema pia nafaa bado pia mimi nitafute mchumba.
A very good day from wherever you are watching us from. This is Hawilo Yo and the program here is Untold Truth. Kama kawaida, we are here back with Obida. Today akona story hapa with we have amazing, amazing people here. We have JohncenaTV. We have the Ntonga PL the
Brighton the
Brighton the PL. Na huyu hapa mwanangu hapa wa nguvu hapa
Elewa nangu wa nguvu nangu badi watu ambao wanajua kazi ambayo anafanya ni amazing sana. Jina langu kama kawaida kama K ni Lamonike TV maze.
kabisa. Yeah.
Yeah.
Lamona anafanya sport news ama anafanya nini?
So maybe atatuelezea.
Atueleza ama anakuja kuchambua bets.
Tuambie. Atuambie.
Oh, ni sawa.
Okay. Aliandikwa na SportPesa.
SportPesa.
Yeah, SportPesa.
Shukrani sana mmefika hapa.
Yeah.
Na ni jambo mzuri sana, nashukuru sana.
Yeah.
So kitu ambacho nimewaleta hapa hivi ni kueleza ni moja, pia nimekuwa single for long na nimeamua sitaki maisha upweke.
Yeah.
Hii maisha unashinda kama balba utoki nje.
Mama waka Kibera alikuacha.
Mama aliniwacha, so tuliwachana, mapenzi imekuwa ngumu.
Yeah.
At least nimeona sasa nijaribu kitu kingine kwa maisha.
Before tuanze, maybe kama kuna mwenye kuna swali hapa kumuuliza kuhusu nani Manzi wa Kibera, amuulize swali.
Okay, kwa hii manze wa Kibera, kwa nini umeamua sasa unarudi kutafuta wife tena na ulikuwa na manze wa Kibera?
Ni tuseme tu tunajua pia tuseme Jubilee vile ilikuwa na mwisho na mwanzo.
Yeah.
Sasa hii tena ni tano tena, tena narudi tena kwa soko.
Yeah. Yeah.
But ni mapenzi ku work out.
Yeah.
Najua kuliko uchague violence, mpigane, muane bure, unaona si poa. So hii pia naomba wanaume wengine pale nje.
Yeah.
Kwa wale wanaume ambao wanapenda kupiga wanadada, wanawaua ukiwachwa, ukiwacha wachika, oga, ng'ara, kesho rudi kwa street tafuta mwingine.
Yeah. Yeah. So unamaanisha uliwachwa?
Seme kwa hii situation aliniwachia vitu zake za nyumba.
Yeah.
Uliachwa?
Vitu ambazo alikuja nazo.
So ndio maanisha uliachwa.
So inamaanisha uliwachwa.
Hapana, sikuachwa.
Yeah.
Kitu ambao ni alinipata na hatukuwa na ubana.
Yeah.
Ni zile differences.
Na kwa sasa umemwelezea unataka mtu akuache.
Najua ni kama kuenda kuambia mwalimu wako wa primary school unataka kujoin university Uganda.
Yeah.
Unaona kuna kitu ambacho atakusaidia na mawazo, unaona. So idea hapo mwenyewe atajionea na pia na feel right now najua alisha move on.
Yeah.
Ali move on na kazini yake.
Yeah.
Vile ali move on na kazini yake sasa nikaona pia mimi ni wakati mwema pia nafaa bado pia mimi nitafute mchumba.
Yeah. Na kwa sasa ulikuja na hii idea ya wife material.
Si wife material, inaitwa the wedding gown.
Yeah. The wedding gown. Kwa nini umekuja na hii idea?
Yes.
Kwa nini ungeenda kwa soko na wasichana wengi wako pale DM yako?
Idea pale hivyo ni nimepata kwanza support kwa mademu wengi wa Kenya na nimepata mapenzi sana. So nilifikiria hii opportunity inaweza kuwa poa.
Yeah.
Nitumie pia kwanza, first of all ni sitadanganya, ni purpose of entertainment purpose.
Yeah.
Ya pili ni kucelebrate different diversities na cultural diversities za Wakenya.
Yeah.
Unapata Kenya tuko more than 42 tribes.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
But sasa tuko 43, wa Nigeria pia wameingia.
Wanigeria ama Wahindi?
Wa Nigeria, Wahindi wanakuanga. Wa Nigeria wameingia hapo na Wakongo pia wameingia.
Yeah. Yeah.
Unaona, na wa Rwanda. So tuko kama 47.
Yeah.
But the idea ni different part of Kenya tuko na different cultural diversity.
Yeah.
Unapata maybe vile tuseme maybe kama maybe vile Wajaluo wanapika samaki na carrot, Wakikuyu maybe wanapika na waru, unaona?
Yeah.
So hiyo kitu pia tunafaa tuembrace, tuseme this is our food.
Na Mokimo
Yeah.
Na mokimo, unaona?
Yeah.
So si maajabu vile watu wanapenda kusema oh, mara sijui tukioa msichana kutoka pale hivyo Wakale huwa wanakula fair, unaona?
Yeah.
This is a chance kuonyesha pia issue ni ya kuwa celebrate na kuonyesha uzuri ya wadada wa Kenya. Unaona? So ni
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Tulikuwa yeah.
So ngoja nirudi nyuma kidogo niulize, na huwa mnaongea na Manzi wa Kibera?
Manzi wa Kibera huwa ananitumia please call me. Hata nimepata leo asubuhi ameni flash kwa WhatsApp baada tujaweza kuzungumza. Juu unapata the last time tukiwa naye alinionyesha madharau sana. Nilienda pale kumtembelea kwa hospitali na nikampatia hela za bills na ali 100,000 na alizikataa akazirusha hapo chini.
100,000
Saizi ametuma hadi chief aniongeleshe nimlipie bill, but sasa ni hatuzungumzi sasa.
Hajatoka hospitali?
Juzi nilienda kumwangalia nikasikia ameenda lunch na kwa hospitali, nikashangaa hospitali gani ambao wagonjwa wanaenda kula lunch nje
Yeah.
anarudi.
na wanarudi. Sasa kurudi hapo nikapata tena
Alienda kula lunch kwa vibanda.
kwa vibanda, alafu arudi kurudi nikasikia alitoweka na bill.
Alienda hakulipa.
Hakulipa ya kumsaidia tu akakataa.
Na ulikuwa umempea pesa kumsaidia.
So amue tupeleke tu hiyo pesa mlipie.
Siwezi juu hii pesa nataka at least kwa hii show niko nao.
Yeah.
Kila contestant ambaye atakuja kwa hii show atatoka bure.
Yeah. Na tumeona hata ERIC OMONDI alitafuta bibi na hiyo njia na haikufaulu.
Aha.
Tutakuamini aje we mwenyewe utachukua mwingine usettle naye?
Unajua CONMAN ERIC OMONDI hiyo alikuwa anafanya si show, hiyo ilikuwa ni tournament.
Yeah.
Alikuwa anafanya tournament.
So ERIC OMONDI ni conman.
Hiyo yake ilikuwa show. Ni CONMAN ERIC OMONDI. Hiyo kitu yake alikuwa anafanya ni tournament na haikuwa serious.
Yeah.
Juu ERIC OMONDI mtu ambaye hajaoa ni mtu hajazaliwa.
Yeah. Na si hata wewe hujaoa ndio maana umekuja kwa wingi.
Mimi najua mimi ni divorcee na I want to move on.
Yeah.
Ulijaribu kuoa ikashindikana.
Nilipata mtu ambaye hatuelewani ama maybe tuko different ona hizo tabia kama mrembo alikuwa anaweka soda kwa thermos, unajua hizo ni vitu ambazo sikuwa napendelea.
Na juisi.
Yeah.
Alikuwa analamba mwiko, ukimpea kisu unasikia ulimi na taste mbao.
Yeah.
Hizo ni vitu ambazo pia
Na sasa quality gani una expect kwa hawa warembo watakuja? Ni quality gani una expect?
kwanza ni kujikubali.
Yeah.
Kwanza ni akuja na upendo vile yako.
Yeah.
Aje tumetoka tofauti tofauti, si ndio?
Yeah.
Akuwe na mapenzi iko pale, tabia iko pale.
Yeah. Yeah.
Ako pia ni dem ambaye pia iko na maono.
Yeah.
Si lazima ukuwe umesoma, unaona? Si lazima ukuwe uko na gari ama uko na pesa, ni kama una believe wewe uko na vibes tu, ni vibes unatafuta saizi.
Yeah.
Na unaweza sell your community.
Yeah. Na application zimefika ama?
Mingi sana saizi nimebakisha madem 20.
Yeah.
Saizi niko na already madem 20. I'm looking for another like a 22.
Yeah.
Yeah, in which najua by next week hivi. So nitumie jina yako pale Instagram @ObidanDeLa.
Yeah.
Send me a small profile about you and tunafanya bidii, tutakuwa na grand launch.
Yeah.
Itu ni vile mmetoka mbali, asingependa mrudi bila content.
Yeah.
Sasa una uliama Mwihoko?
Nilirudi niko town saa hii.
Uko town?
Niko area saa hii.
Oh, sasa kurudi hivyo. So but ndakuwa na launch.
Yeah.
Hiyo show itakuwa fit tena sana. So idea ni make sure na pale ObidanDeLa on YouTube, una subscribe pale, follow me on TikTok, on Instagram, Facebook, ndakuwa nikipost pale hivyo.
Yeah.
Na kuna
Okay.
Wewe muulize mwana.
Wakisia jua wanaongea sana, jua tusikie huyu mwenzetu Mgiriama.
Okay, sawa, ina nini? So nilikuwa nauliza, unajua umecheka sana ulipouliziwa sasa ni kitu gani? For example, ulisema kwanza unajikubali, umecheka sana, sijui mbona unacheka ama ni vile hujiamini kitandani bro.
Mimi mambo yangu ni hatari, but nataka niwaambie wanaume pale hivyo nje, wanaume ni dakika moja. Ukikaa zaidi ya dakika 10 hiyo ni kierere. So wanaume ni mtu wa dakika moja. Usikae na mtoto wa mtu amekunywa kota, amelamba sukuma pale usiku, alafu anashinda naye siku tatu, hautaki kutoka hapo. Hiyo ni hujuma kwa wanadada.
Utaki kutoka juu.
Hutaki kutoka juu pale, wote ni bottom up, bottom up, bottom up. Unaona sasa mambo kama hizo ni baadhi ya vitu ambazo pia tusahili tuko tukifanya, unaona? So idea ni kuna mapenzi apart from ngono, unaona? Juu kila mrembo anajiweza kivyake, unaona? Juu unapata maybe wewe tuseme kama maybe unaweza kuwa unapata maybe hata maybe ukimlamba shingo tu unasikia ushajirijisha. Unaona kuna ule mtu na masikio ukimlamba unasikia uko sawa.
Na masikio.
Kuna jamaa maybe hapa lazima maybe ahakikishe ni hadi huko hivyo ndani achimbe hadi afikie kisima.
Yeah.
So watu ni tofauti.
Yeah.
Unaona?
Saa juu ya giza na unaona giza inaingia na kamera zenyewe zinalialia huko.
Na wa support na lights. Ama niwabaie Infinix moja mtumie kama torch.
Sasa iko hivi. Kuna manzi wa Mombasa, manzi wa Nairobi. Manzi wa Nairobi alisema hivi, hataki utafute mabibi 42. Yeye peke yake anatosha.
Ndio mwenyewe anakaa Kenya mzima, lakini kitu ambacho nataka kusema ni mwanzo wa Mombasa pia ni vizuri pia kila mtu apate chance.
Yeah.
Unaona? So ni bidii yako, creativity yako inatuma utoke na hiyo gown dakika ya mwisho. Na after mwana ashinda gown tutafanya naye harusi.
Yeah.
So kuna swali lingine Brighton, yeye Brighton hajauliza kitu.
So manzi wa Mombasa aache shortcut, kama atakuwa part of the show mpaka show ishe.
Yeah.
Pia naweza mpatie pia kazi ya kupika. Unajua Mombasa pia wanapika sana. So kutakuwa na role yake pia, siwe na wasiwasi. So
Na Nairobi sasa yeye anasema kutingisha, anatingisha vizuri.
kutingisha si shida juu hata bado pia watuseme wasichana pale wa Moyale pia wanatingiza vizuri, unaona. So siseme hiyo ndio kitu ambayo utatuma ukuje kwenye show. At the end of the day sitaki kuwe ile kama yule conman. Nataka kuwe show ambayo pia ni unaweza watch na pastor wako, unaona. Pastor show pia unaweza watch issue, unaona, na wapate ideas ambazo pia wanafaa kuimprove kwa set book yao, unaona. So ni kitu ambayo nataka kuonyesha Kenyans there's a different version ya kusell ladies. Unaona, mwanamke si kuvaa miniskirt, si ati mambo na lazima atwerk pale ndo asell show. Unaona?
Na kutakuwa na some of the common faces, maybe mwingine mtakuwa muona, mwingine maybe mtakuwa muona, but itakuwa very free and fair. Juu ni the contestants watakuwa wanajivotia.
Okay.
Hao wataamua nani anaenda nyumbani leo.
Na ikifika mwisho utachukua mtu umeweke kwa nyumba. Unajua tutaki kusikia after 2 weeks hivi mliwachana nini?
Hatuwezi wachana hii nayo, ile itakuwa serious thing.
Yeah.
Hii ni nasema this is the last bullet.
Yeah.
Yes.
Peleke ushago, upeleke mahali sasa.
Nimpeleke mahali pale tufanye dowry ratio.
Yeah.
Itakuwa very free and fair.
Yeah.
So nyinyi kama watu wa media nashukuru sana wakuja juu mna support hii kitu, na pia kitu ambacho naweza wa promise ni tukishaanza show pia mtakuwa mnapata pia kuwafanyia contestant interviews, mna pia mnasikia stories zao, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah, tunaongoja hiyo juu tunataka kuoa utoke kwa hii street.
Nimetoka kwa street bana, maisha ni ngumu hapa.
Yeah.
Unajua pia sipo kuwe unalala kitanda 6x6 peke yako.
Yeah. Okay, Brighton, uko na swali?
Kwa sasa sina, lakini nitajua mbeleni pale.
Ama ungependa kuparticipate kwa hiyo show?
Ama sister yake akuje na dadake.
Kwani yeye ni mama?
Anaweza amua ingie pale atushikie light.
Na avae skirt.
Anaweza leta the seat ndio anaweza ingia. Ndio anavaa skirt.
Yeah, so enda pale hivyo ObidanDeLa, subscribe. Show inakuja anytime soon, tutakuwa na very big press conference. Inayo ni tsunami inayo.
Na hii ni tsunami so yeah.
We get ready for the show. Make sure na subscribe pale at ObidanDeLa on YouTube.
Yeah.
Show inakuja very very soon.
Yeah.
Na nawashukuru sana kwa support yenu na Mungu azidi kuwabariki sana sana.
Sasa hata sisi tumeshukuru, tunakamilisha hii kipindi. Ama namna gani? Wenzangu, fika kwa kila mtu hapa, usubscribe, ufanye ile kitu kwa Awilo Yo, BrightonTheePL, mwanangu hapa wa nguvu hapa na Johncena hapa. Ama namna gani? See you next tukilaunch the show.
Imeisha.